Jeshi la Polisi Mkoa wa Mtwara limepokea boti ya kisasa ya doria kwa niaba ya kuimarisha ulinzi na usalama katika maeneo ya Bahari ya Hindi, ikiwa ni sehemu ya mpango wa kitaifa wa kuimarisha vikosi vya usalama baharini. Boti hiyo ni miongoni mwa boti 11 zilizotolewa katika mikoa mbalimbali nchini zenye thamani ya jumla ya shilingi bilioni 4.5 kupitia juhudi ya Serikali ya Awamu ya Sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Akizungumza katika hafla ya mapokezi ya boti hiyo katika Bandari ya Mtwara, Mkuu wa Mkoa wa Mtwara Mheshimiwa Kanali Patrick Sawala ameishukuru serikali kwa hatua hiyo ya kupeleka vitendea kazi muhimu kwa jeshi la polisi.
Vile kitasaidia katika masuala ya safety. Safety manake maokozi kama lolote linatokea katika bahari yetu hapa kwenye eneo letu la mkoa wetu wa Mtwara. Tunajua mkoa wetu wa Mtwara una fukwe yenye urefu wa kilomita zisizopungua 125. Maanake hapo ukienda mbele sasa katika bahari kuna hiyo territorial water, lakini kuna EEZ, exclusive economic zone, maanake ni maeneo yote ambayo tunabidi tuhakikishe usalama wa maeneo yetu. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutuletea miundombinu na vitendea kazi hivi kuhakikisha usalama wa bahari. Usalama kwa sababu wananchi wetu wanavyofanya shughuli zao baharini wanatakiwa wawe salama, lakini vile vile shughuli zisiruhusiwe kufanyika baharini. Kuna uvuvi haramu, kuna usafirishaji wa watu usio halali, kuna usafirishaji wa madawa ya kulevya kama inavyojua. Lakini vyombo hivi vitatumika kuweza kuzuia mapambano. Kwa hiyo nirudie tena kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu hili na kuendelea kutuongezea vitendea kazi. Lakini tumshukuru sana afande wetu IGP kwa namna anavyoendelea kuwezesha jeshi letu la polisi kwa yao katika hali hii ya kawaida, na vile vile namna gani jeshi la polisi kwenye mkoa wetu wa Mtwara linavyo vyombo vingine vya usalama katika kutekeleza majukumu yao. Masuala ya maokozi wanashirikiana kwa karibu sana na wenzetu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, lakini hata katika doria masuala ya security wanashirikiana na vyombo vyote. Kwa hiyo tunawashukuru sana na vyombo vyote. Ombi langu kwenu, vyombo hivi vimenunuliwa kwa fedha kubwa ambayo ni kodi ya Watanzania, tuvitunze. Najua nyinyi ni watunzaji wazuri wa vyombo vyetu, ndio maana hata boti zilizokuwepo mwanzo bado zipo na zinafanya kazi vizuri. Basi na hii tumeongezewa nguvu, tuendelee kuvitunza. Nina imani vyombo hivi vitaendelea kuimarisha usalama katika maji yetu katika mkoa wetu wa Mtwara. Mungu azidi kuibariki sana jeshi letu la polisi. Mwenyezi Mungu azidi kubariki sana vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama. Aendelee kubariki mkoa wetu wa Mtwara na Tanzania kwa ujumla. Asanteni sana na kila la heri katika utekelezaji wa majukumu yenu.
Upande wake, kamanda wa kikosi cha wanamaji Tanzania SACP Moshi Sokoro akizungumza kwa niaba ya Inspekta Jenerali wa Polisi IGP Camillus Wambura ametoa shukurani kwa serikali kwa kuendelea kuwekeza katika miundombinu ya kisasa kwa ajili ya vikosi vya ulinzi na usalama.
Zoezi la kukabidhi boti hii polisi boti namba 47 Pweza ambayo imetolewa na Jeshi la Polisi kupitia Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania Afande Inspekta Jenerali Camillus Wambura kwa mkoa wa Mtwara, kikosi cha wanamaji. Zoezi la ukabidhi limekamilika, askari wamepata mafunzo kwa nadharia, lakini mafunzo kwa vitendo ambavyo boti imeshuka majini inafanya kazi vizuri. Boti hii ambayo ina urefu wa mita 7 inachukua abiria 6 hadi 12, ina vifaa vya kuongozea meli, navigation equipment, vifaa vya mawasiliano pamoja na vifaa vingine kwa ajili ya usalama. Kimsingi, kama mtakumbuka, boti hii imenunuliwa na serikali. Jumla zimenunuliwa boti 11 na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan aliahidi kwamba ataboresha jeshi la polisi, maslahi ya askari pamoja na vitendea kazi. Ni wazi kwamba tunaona magari upande wa nchi kavu jinsi ambavyo yameshakuwa mengi, lakini kwa kikosi cha wanamaji tayari ameleta boti 11 zenye thamani kubwa ambazo ni bilioni 4.5 ambazo zimenunuliwa kwa fedha taslimu. Kwa hiyo Mtwara imepata na maeneo mengine tutazidi kusambaza boti hii kwa ajili ya kuimarisha ulinzi na usalama katika bahari na katika maziwa.